Ambao wametajwa kwenye malalamiko ya klabu ya Yanga katika kile ambacho wanaamini ni mapungufu ya kimkataba yaliyopo kati ya Bernard Morrison dhidi ya mkataba wake na Simba. Baada ya kutafutwa, shirikisho hilo limesema kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea malalamiko ya klabu ya Yanga kuhusu uhalali wa mkataba kati ya klabu ya Simba na mchezaji Bernard Morrison. Taarifa ya TFF imesema kwamba malalamiko hayo yanafanyiwa kazi kwa mujibu wa taratibu na imetolewa na kusainiwa na Clifford Mario Ndimbo ambaye ni ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho hilo Oktoba mosi, ambayo ni siku ya leo. Sasa nimejaribu pia kuwatafuta Simba, ama nataka nijaribu tena kwa mara nyingine kumpigia Haji Manara walau tusikie kwa upande wao Simba wao wamepata malalamiko haya ambayo nayo yamewataja kama watu ambao waliingia mkataba ambao unaonekana una mapungufu na mchezaji Bernard Morrison. Sawa, tunajitahidi kuona kama tunaweza tukapata mtu yeyote wa Simba kwa ajili pia kuweza kuwasikia na wao kwenye hili, kwa sababu nao ni miongoni mwa watu ambao wametajwa.
Haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try.
Haya, Haji, ukiona simu yetu basi walau tupate na kusikia kutoka kwako ama kwenu kama Simba pia miongoni mwa watu ambao mmetajwa kwenye malalamiko ya Yanga, na wakati ambao tunaendelea pia kuwasubiri kama wanaweza tujalia chochote ili kuweza kufahamu kutoka kwao. Kwa sasa Edgar, kwa sababu tulikuwa kwenye taarifa za kimataifa, basi tunaweza tukaendelea kutazama pia michezo mingine ya vikombe na ligi mbalimbali barani Ulaya ambayo imeendelea na inatarajia kufanyika.
E bwana, jana kulikuwa kuna mechi Carabao Cup, michezo ambayo inafuatiliwa sana hapo jana pamoja na leo pia. Najua watu wengi wanatamani kuona kama Arsenal wanaweza kaja kivingine katika mechi ya leo ya kombe la ligi maarufu kama Carabao Cup au EFL. Na michezo imekushaanza Kutinyo, michezo imekwisha anza
Dakika takriban 24 sasa 25 bado hajafungana.
25. Yes, Liverpool dhidi ya Arsenal bila bila, alafu Aston Villa wako nyumbani pia, wako nyuma kwa goli 1-0 mbele ya Stoke City, wakati mechi ya mapema kabisa Brentford wakiwafunga Fulham kwa magoli 3-0 na Brentford anakwenda robo fainali akiungana na timu za Everton, Spurs ambao nao wamefuzwa hatua ya robo fainali. Mechi ya Liverpool na Arsenal inaendelea. What a game!
Hatari.
Ehe, what a game. Na ukitaka kujua hilo, nilikuwa najaribu kuangalia vikosi vya timu zote mbili. Kwa upande wa Liverpool, ukiona majina kama Virgil van Dijk yupo katika timu, ukimwona James Milner, Mohamed Salah, Diogo Jota yupo, Takumi Minamino.
Mohamed Salah, Takumi Minamino
Tafsiri yake ni kwamba Jurgen Klopp kauchukulia kwa uzito mchezo huu, pamoja na kwamba yuko nyumbani pale Anfield. Lakini kwa upande wa Arsenal pia nao nimeona kikosi kizito, Eddie Nketiah yupo, Nico Pepe, Bukayo Saka ambaye ameitwa katika national team na kocha Gareth Southgate, alafu nimeona Dani Ceballos yupo, Xhaka yupo, Gabriel yupo, Rob Holding, Sead Kolasinac ambaye Bayer Leverkusen wanamtaka leo kesho,
hajaamua kumwachia tu.
hawajaamua kumwachia Arsenal, labda wanataka Bayer Leverkusen waongeze kiasi cha fedha. Cedric Soares pamoja na Bernd Leno, hao ndio ambao wameanza kwa upande wa klabu ya Arsenal ya Mikel Arteta. What a game.
Hatari.
What a game.
Kuna mtu alisema kwamba leo baada ya mwisho wa mwezi kuwa ni juzi, kwa upande wake yeye alipokea mzigo, anasema leo anataka kaweke mshahara wake ili kuamka tajiri. Inaonekana kwamba amempa silaha zote Arsenal kwenye mechi.
Na Arsenal wanacheza vizuri. Mechi inavyoendelea wanacheza vizuri sana.
Cheza vizuri sana. Wanacheza vizuri sana.
Sana.
Huyu jamaa wa mshahara ndo anasema
Yeye anamkabidhi Arsenal mshahara wake wote wa mwezi huu Septemba.
Ndio, unajua wahenga walishasema chezea mshahara usichezee kazi.
Sicheze kazi. Yeye kaamua kucheza,
Yeye angesema anaweka rehani kazi yake ingekuwa na kasheshe kidogo.
ingekuwa tatizo. Ila amesema anaweka rehani mshahara wake kwa ajili ya Arsenal.
Lakini kwa Edgar kwa neti za mechi Utagundua Arsenal wanacheza vizuri sana hususan eneo la midfield. Wanacheza vizuri, Xhaka wanacheza kabisa na wana take advantage kwa maana ya kwamba kikosi cha Liverpool ambacho kimecheza mara nyingi eneo lake la kiungo limebadilika lote kwa ujumla, na maana yake ni kwamba wana take hiyo advantage na wanaipress Liverpool vizuri sana, kwa sababu Liverpool na eneo la katikati kuna Marko Grujic pamoja na huyu Harry Wilson pamoja na bwana mdogo Curtis Jones, wachezaji ambao hawajacheza pamoja muda mrefu kupindukia.
Ceballos, Xhaka, nimeona Mohamed Elneny kaanzia bench leo. Curtis Jones.
Kwa hiyo ile chemistry yao kukosekana, Arsenal wamejitahidi kabisa kuhakikisha kwamba wanakata ule mzizi ama muunganiko kati ya kiungo na safu ya ushambuliaji ya Liverpool ambayo inaonekana ndio hatari, ambayo ndio yenye Diogo Jota, Mohamed Salah pamoja na Takumi Minamino.
Takumi Minamino.
Kwa hiyo Arsenal eneo la katikati wamefanikiwa mpaka sasa hivi, pengine tusubiri kuona mechi itaendeleaje, na lakini mechi ni nzuri sana so far.
Ukiacha Spurs na Everton ambao wamefuzu robo fainali ya michuano ya Carabao Cup, wengine ni Newcastle United pamoja na Man City, na draw inapigwa baada ya michezo hii ya leo. Brentford pia amefuzu.
Yeah.
Draw baada ya michezo ya leo inafanyika draw ya robo fainali, nani kukutana nani asubuhi katika hili game itakuwa na robo fainali ya michezo yote kwa mujibu wa ratiba itakavyokuwa.
Itakuwa na robo finali yote.
Na pengine niwarudishe tu kwenye mechi ambayo inaweza ikawa nasema ni kubwa na ni kubwa, haisemwi hivyo, ya Liverpool na Arsenal. Inawezekana Arsenal inapewa nafasi kwa sababu ya kutokubali kupoteza mara mbili ndani ya wiki moja dhidi ya timu hiyo hiyo ambayo ni Liverpool.
Inawezekana, lakini pia ni unajua Edgar, siku zote ukikutana na mtu mchezo wa pili siku zote lazima uwe mgumu zaidi, kwa maana ya namna ambavyo unakuwa unautizama mchezo na namna ambavyo pia mpinzani wako anakuwa anachukua tahadhari ili asiweze kudhurika dhidi ya kile ambacho unakileta mezani. Kwa hiyo nadhani ndicho ambacho watu wengi wanakifikiria kwamba Arsenal ni ngumu kukubali kupoteza mara mbili, lakini pia Liverpool watakuwa wanajua kwamba Arsenal wanakuja kushinda, kwa hiyo watakuwa wanacheza mchezo huu kwa tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kumshangaa mtu, ndio maana nilikuwa nasema kwamba Arsenal ukiangalia wako determined sana na namna ambavyo wanacheza so far, kwa maana ya kwamba wanajaribu kuivunja Liverpool kwenye eneo la midfield ambayo imeonekana hawana ule muunganiko wa muda mrefu sana kwa kipindi hiki
Na inawezekana pia ukapoteza mechi mbili mfululizo kwa mpinzani wako.
kabisa.